Yes, karibu sana mtazamaji wa KASACO Media kwenye meza ya magazeti ya siku ya leo ya tarehe 14 ya mwezi wa 4 2026. Gazeti namba 1 ni gazeti la Mwananchi, nasema Daktari Mwigulu apewa zigo bei ya mafuta, unaipata kwenye ukurasa namba 4. Lakini mtandao hatari vigogo wa milungi utaipata katika ukurasa namba 10. Kifo cha Marekani Zanzibar chaibua utata, mchumba ashikiliwa, utaipata kwenye ukurasa namba 7. Gazeti lingine ni gazeti la Habari Leo nasema China yang'arisha utalii za Tanzania, utaipata kwenye ukurasa namba 3. Watanzania wahimizwa umoja, utaipata kwenye ukurasa namba 7. Wafungwa mahabusu 354 watoroka nchi chini ya ulinzi 2025, utaipata kwenye ukurasa namba 7. Lakini gazeti lingine, gazeti la Zanzibar Leo nasema Daktari Mwinyi awaapisha wakuu wa wilaya, utaipata kwenye ukurasa namba 2. Mamlaka ya dawa za kulevya yamtaka shehena za mihadarati, utaipata kwenye ukurasa namba 2. Lakini gazeti lingine ni gazeti la Nipashe anasema uhaba matibabu yanavyoumiza tiba, tuipata kwenye ukurasa namba 2. Watoto 750 waokolewa mtaani ndani ya siku 10, utaipata kwenye ukurasa namba 5. Lakini diwani akamatwa akidaiwa kusafirisha mirungi, utaipata kwenye ukurasa namba 4. Gazeti lingine ni gazeti la Uhuru ukweli daima, anasema Nchimbi ataka ubunifu, utaipata kwenye ukurasa namba 2. Wasira afichua nguzo kuu ya ukuaji uchumi, utaipata kwenye ukurasa namba 3. Lakini Gwajima ataka mzizi wa fitina ishu ya bega na nyeti kutolewa, utaipata kwenye ukurasa namba 3. Gazeti lingine ni gazeti la Taifa Tanzania anasema Daktari Nchimbi awafunda mabalozi wapya, utaipata kwenye ukurasa namba 2. Gazeti lingine ni gazeti la Tanzania Leo nakwambia kasi ya ahadi ya Samia umeme vitongoji, utaipata kwenye ukurasa namba 3. Lakini Mwenge wa Uhuru wazinduliwa miradi ya bilioni 51.8 Ilala, utaipata kwenye ukurasa namba 2. Gazeti lingine ni gazeti la Uelekeo unasema serikali yapanua ufadhili masomo ya teknolojia, utaipata kwenye ukurasa namba 2. Lakini polisi watoa huduma afya Bariadi, utaipata kwenye ukurasa namba 3. Gazeti lingine ni gazeti la Wamachinga anasema vita kali dawa za kulevya, utaipata kwenye ukurasa namba 2. Habari nyingine ni habari ya Papa Leo amjibu Trump asisitiza ujumbe wa amani, tupata kwenye ukurasa namba 2. Habari nyingine, gazeti lingine, gazeti la Mwanahabari Leo nakwambia Tanzania Slovakia kuimarisha uhusiano kidiplomasia uchumi, utaipata kwenye ukurasa namba 3. Mitandao mipya ya usafirishaji za dawa za kulevya yabainika, utaipata kwenye ukurasa namba 3. Na hayo ni magazeti yetu ya siku ya leo.